Mtoto anateseka, anakaa kama mabusu, mtoto anafaa kuwa shule, lakini sasa ameweka yeye kwa nyumba kama bibi.
We have seen officials who are watoto wao hawajaolewa wewe.
Alafu ukiangalia huyu mzee ajiheshimu, mwili yake wenyewe ni kama kgs 150 na mtoto ni mdogo wa kg kama 30.
Na kweli wanajua wazazi wake huyu msichana kama ako hapa ama wazazi hawajui?
Hata msichana wa Duale hajaolewa.
Wazazi walikuwa na deni kulingana na vile walilipana.
Hajaolewa na miaka 12, mnatoa dini kwa nini wewe?
Alioa akiwa mtoto. Eh.
Sasa deni imekuwa kubwa msichana.
Tutakufinya.
Sasa anatesa mtoto mpaka mtoto ametuambia yeye tumsaidie tu atoke hapa.
Eti dini mtoto wa Sheikh ameolewa na miaka 12.
Huyu akuwe ndani huyu.
Umesikia mtoto ako na mimba?
Kabisa, na kama
Na ashatia mtoto mimba.
Ako na mimba.
Ako na mimba.
Ako na mimba, Gasia.
Ashatia mtoto mimba.
Kama una askari niambie zaidi kupitia askari.
Askari niko nao.
Basi peleka huyo mzee ndani. Huyo mzee hakuna dini wala
Tunaweka yeye Kasarani police station hapo kwa stadium.
Tunaomba masheikh wamrudishe kwao.
Eh.
Unless mtoto wa tuonyeshe mtoto wa
Huyu anaharibu dini ya Kiislamu bana.
12.
Anatuharibia jina na dini ya Kiislamu.
Umesikia mzee? Kenya, sheria ya Kenya inasema wewe mtu amefikisha miaka 18 and above.
Hebu ongea na yeye Kisomali.
Unless mtoto wa Haji.
Hebu ongea na yeye ndio huyu.
Haji ameolewa na miaka 12, utuonyeshe wewe.
Ongea mzee.
Abti.
Mjinga kabisa.
Mzee, salamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi
Mnadhulumu maskini.
Fiican tahay.
Mkisema ni nini?
wabarakatuh.
Nyamaza.
Gabadha xagee ka keentay?
Mandera.
Ay gabadha saa u yar oo cumrigeeda yar 14, adi nin oday hataa maxaad cimriga u dedejini?
Maya, baryari mooyane.
Ah,
Gabadha kolley haddaad aragta, adi kolley ma joogtin moota oo lagu sheegay, haddaad aragta waa baryare moona, baryare moona waa 17 sanay jirtaa.
gabadha meeqaa sano oo qabtaa? Waa gabadha 17 sana ma gaarsiina, gabadha gabar yar waaye, saa ku qabtaa gabadha?
Abti, waa intaasay jirtaa ku dhahay. Waraaqda qorti lii qoro kolley waad arki doontaa 2013, 23da malena hadda 2 sanaa qaba.
Warniyow nin weyn hata gabadha gabar iskuul akhrisan lahayd, dugsi akhrisan lahayd, waa sharci diin iyo ku gaalba ku gabar intaas inaad
May annaga ahaan kolley adigu waad garanayaan annaga maxaa gabdhaha iyagoo yara la guursado somaho.
War wax yar ma laha gabadha, gabar yar waaye gabadha cimrigaada maskaxdintiina oo gabadhaada ma tahay, gabadha adiga dhashaa uma tiini.
May, waa run, waa yarta, laakiin waxaa weeye ani sidii sharciga u maray moo diinta u maray.
Diintee way diinta dhii gabadha 14 la guursadaa?
Waraaqda sharciga dhan baan haystaa somo oo lagu meeri gabadha.
Sharci ka aqaanka ma telefonkii.
Geuza Kiswahili ndio tusikie.
Huyu anasema ati amepata sijui akiwa na miaka 17, hiyo miaka ambayo imeandikwa hapo si miaka yake,
Eh. Bana, huyu ni mtoto.
na anasema ati dini ndio inaruhusu apate mtoto kwa hiyo miaka, na hiyo hakuna dini inakubali hiyo.
Sasa hiyo dini anataka kutudanganya.
Ni Sheikh Bugani ameoa mtoto mdogo hivyo?
Ni sheikh gani ameoa?
Cha muhimu, cha muhimu ameoa mtoto.
Gani mtoto wake ameolewa?
Ameoa mtoto na huyo mzee anafaa kuwa ndani.
Huyu acha tupeleke Kasarani. Mko na gari ama tutembee hivyo tuvuke flyover?
Kesho aende kotini.
Itisha hapo taxi tutalipa. Huyu aende kotini kesho.
Nini
Mzee aende kotini akiendanga, maana atatuharibia wasichana wetu.
Eh.
Sawa.
Sisi watu wa Kasarani hiyo hatutaki, arudishwe kwao huko kama ndio dini inataka.
Tulia, tulia kwanza mtu wa Kasarani.
Ehe.
Eh.
Alikuwa anaishi Kiandutu.
Sawa.
Wewe unaona unajulikana yani hizi tabia zako eh. Alikuwa na msichana hapo.
Sasa asante.
This is a pedophile.
Ulikuwa unauza hapo Kiandutu.
Aga. Yes.
Pedophile anajificha ndani ya dini huyu.
Yes.
Akiona watoto wetu akienda shule anawatamani.
Yes. Yes.
Sawa mama, thank you. All right.
Yes, nakupata. Mzee. Kuna ile inaitwa pedophile. Inaitwa aje hiyo kizungu?
Pedophile, huyo ni pedophile.
Wewe unakula mtoto.
Pedo?
Pedophile.
Mzee.
Unafaa ukastretiwe wewe.
Wewe unakula mtoto. Unajua ni kama unakula umeacha kuku unakula kifaranga.
Wewe utakastretiwa wewe. Utakastretiwa. Unajua kastretiwa unasema nini? Wewe.
Mm? So, ebu leta huyo, nataka nimalize sasa. Kuja mama. Uko safe.
Baby huyo ni baby.
Huyu ni
Baby,
Huyo ni mtoto
baby.
Si mama,
huyo.
Huyu ni mtoto.
huo ni mtoto baby.
Kabebi,
Huyu ni mami, katoto.
Baby.
Kabebi oye,
So for those who are watching me tonight, niko hapa na Shiko na niko hapa na Mama Boaz.
oye, Wagwan.
Mama Boaz ni kama ameogopa kamera.
Ai, aje.
Ogopi ndio huyo hapo.
Mshikie mtoto aseme nimemshika. Huyu ni mtoto wa miaka 14. Aliolewa na huyu mbaba wa 46 years akiwa na miaka 12.
Huyu mtoto ameteswa. Tulipokea ripoti kwamba huyu mtoto usiku analia baraya kwa sababu anateswa na huyu mzee. Majirani waliopiga simu ilikuwa ni soja na wale ambao wako hapa, na pia ni neighborhood hapo nyuma ndio ilikuja complain, mbona kelele inatoka hapo kwenu. Walipofika wakapata ni huyu ni mtoto aliyeolewa anateswa na huyu mnyama huyu. Haya nimuite mnyama. So tumekuja kuangalia, tumefuatilia kitambulisho, birth certificate ambayo ako nayo fake, ambayo inaonyesha huyu anafaa kuwa na 17 years na hafai kumuoa. Ina baba, jina ya baba ni the same, anaitwa Abdigafar Ahmed Yusuf. So hii ni fake birth certificate, hata imelaminatiwa inakaa fake tu, vile imetengenezwa ile karatasi ile ya kukatwa ni ya River Road, si original hii.
Mtoto hapa alisema hiyo si jina ya babake.
Alafu mtoto amekataa majina ya babake, sio hayo. Huyu mzee huyu babu ametesa huyu mtoto. So tumerespond nikiwa na wenzangu hapa, tumerescue huyu mtoto na ashamweka mimba already. Hiyo ndio inauma sana. Baba wa 46 years amepea mimba mtoto wa 14 years ambaye anafaa kuwa mtoto wake, dota wake. Huyu mtoto anafaa kuwa shule kama watoto wengine, na yeye ndio huyu hapa, hata hana aibu. Anasema dini inamruhusu aoe hata mtoto wa miaka 9. Sijui mimi kama dini ya Kiislamu inaruhusu mtu oe mtoto wa miaka 9 alafu unatesa mtoto wa miaka 9. So tumeweza kurescue huyu mtoto, atapelekwa kwa rescue center, mamake atashikwa na huyu pia atashikwa. Marriage certificate ni karatasi. Hebu leta hiyo karatasi. Marriage certificate ni karatasi ya kitabu. Ati ndio marriage certificate. Karatasi ya kitabu ndio wameandikiana ati ndio marriage certificate. Ni uchungu sana kuona mzee kama huyu anatesa mtoto. Mzee, hata huyu mtoto yenyewe hata utasikia utamu gani? Huyu mtoto hata hana mafuta kwa mwili, utatoa nini hapo?
Mosiria, tunaomba utuulizie Wakenya wenye wako kwa hiyo dini.
Ndio.
Tuko na senior government officials, watoto wao wameolewa na miaka 12. Hilo ndio swali tunauliza.
Tuko na Waislamu kutoka kwa dini yako, wale wakubwa wakubwa kwa serikali, watoto wao wameolewa na miaka 9.
Watoto wao wameolewa ama ni wamaskini ndio wanadhulumiwa?
Kuna Msomali yeyote ama Muislamu ambaye kwa serikali mtoto wake ameolewa na miaka 9 ama ngo kwa kampuni ako na biashara kubwa mzee, eh?